Ni mizozo ya soka dimbani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo hii moja kwa moja inapotoka. Asante. Qualified, wamepita, wanaenda makundi, wapongezwe tu. Kazi haikuwa ndogo, wapigieni makofi tafadhali. Pa pa pa. Goli la kwanza hilo, goli lililoiweka Simba nyuma ikitanguliwa kwa bao moja tu. Alikudumu sana. Hebu tuliangalie, ni Mabululu huyo.
Anawekwa chini, ni foul. Christopher Paciência Mabululu, mchezaji wa zamani wa Petro de Luanda Al Ittihad, ambaye alicheza michezo mingi takriban kufunga mabao 40, miongoni mwa wachezaji hatari mno. Sababu anakwenda kucheza Ahli Tripoli. Jaribu kunyanyua mpira mmoja mrefu huku, unacheza nafasi tena katika lango la timu ya Simba. Christopher Paciência Mabululu, nilikuwa namzungumza punde tu. Mabululu anawastua Simba. Piga ule mpira wa adhabu ukaenda kurudishwa kati. Shamalon Fondo, pengine malengo ni kucheza na mlinda mlango Musa Kamara, lakini ukaenda kumgonga Abdul Razak Hamza na kutoa nafasi kwa Christopher Paciência na kuweka mpira ndani ya lango la Simba. Nyama anatanguliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameamka wote huku.
Chuma ikarudishwa. Waende wapi kwani? Moja moja sasa. Ngoma inaanza upya, japokuwa faida ilikuwa kule Tripoli. Shughuli.
Joshua Mutale anawekwa chini, ni foul. Simba wanatafuta jambo ili kuweza kulevo. Jean Jaleo kapira moja mrefu huku, unacheza tena mpira, nafasi tena. Simba wana level scoreboard. Simba wana level scoreboard. Hii ni safari ya kuzimu sasa, kama wanaionja Ahli Tripoli. Wanakaribishwa katika tanuri la moto, wanakaribishwa Benjamin Mkapa, wanakaribishwa bandari ya Dar es Salaam. Kibu Dennis Prosper anawaambia wana Simba sio kinyonge, simameni, shangilieni. Ulisetiwa na Che Malone Fondoh akaenda kucheza ule Kibu Dennis Prosper anawaambia yuko wapi? Ayman Etihad Abdullah. Simba wana level scoreboard kama ilivyo katika michezo mingine tu. Wanakaribishwa tena Ahli Tripoli, wanaambiwa bado mambo yakiwa yanaendelea, bado shughuli ndio kwanza inaanza, bado ndio kwanza Afrika itakuwa inashuhudia mnyama, zile sharubu zikiwa zimesimama huko Simba kilevo scoreboard bao 1-1. Jean Charles mpira wake ulikuwa kuchezwa wale vizuri na Shafo Dabalon, Kibu Dennis Prosper, Ayman Abdullah akaenda kuokota mpira ule katika moto, unaweza kusema hivyo. Fadlu Davids mikono yake ikiwa inaonyesha na sura yake ameamka. Simba 1.
Simba wakasawazisha makosa yao, wakajihakikishia kwamba angalau mechi ikiisha hivyo watapita. Wakafunga jingine, ikawa 2-1. Tuwemo.
Mohamed Hussein, dakika 4 zikiongezwa kabla ya kwenda half time. Kibu Dennis Prosper na boli jaribu kunyanyua kwa Jean Charles, Kabzul Sand Masud, Teremanzi, Murad Haidhili, Leonel Ateba, Ateba! Leonel Ateba Mbida, Benjamin Mkapa. Kocha leo amechuchumaa, pumzi ya moto ikiwa inaendelea katika tanuri la moto. Ahli Tripoli, jioni ya simanzi kwao, jioni ya moto kwao, jioni ya salamu kule Tripoli kwao.
Wanakutana na mnyama Simba, wanaliwa na Simba, wanachomwa na Simba, wanagaragazwa na Simba. Lionel tazama, Simba waliuchukua ule mpira taratibu tu. Leonel Ateba alikwenda kumwangalia goalkeeper Ayman Altihal Abdullah, uko wapi? Wamekaa upande wa kushoto, akasema na kufunga mwanangu na kufundisha jinsi ya kudaka, anauweka mpira ndani ya kamba. Simba Asad al-Ghaba, la Asad al-Ghaba isajil fi al-mubarat al-yawm Benjamin Mkapa. Karibu sana, hii ndio Simba katika michuano ya kimataifa, hii ndio Simba katika michuano mikubwa, na hii ndio Simba inyeweza kufanya comeback. Wanafunga bao la pili. Fadlu Davids ananyanyuka na kushangilia.
Hawakuishia hapo Simba, wakaongeza goli jingine, ni goli la tatu. Wakawa na uhakika sasa wanakwenda makundi. Watafanya nini kule? Muda utaongea, lakini wametinga makundi. Hebu tuangalie goli.
Wamepiga kambi Ahli Tripoli walipo Simba, inanyanyuliwa tena juu juu, wanakataa, wanaondosha kwenye hatari. Balua, Edwin Balua, safari na muziki, Simba ya moto, wanaondoka Simba. Edwin Balua, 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 pumzi ya moto, tanuri la moto linarudi pale pale. Safari ya kuzimu kwa Ahli Tripoli. Afrika inaona, Afrika Mashariki inatazama, Tanzania inaona, Dar es Salaam inaona, Tripoli inaona, UNAF kaskazini mwa Afrika inatazama. Saad Masoud hailewi, Benjamin Mkapa ikiwa inatawala. Simba kimataifa, Simba katika anga zake za kimataifa, Simba katika utambulisho wa michuano ya Afrika, Simba katika michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika. Edwin Balua ameingia kipindi cha pili, ameambiwa nenda kafanya hivi na kocha Fadlu Davids. Simba wanaandika bao la tatu. Simba mnyama mkali anaandika bao la tatu. Hakuna shaka ya aina yote. Dakika tatu ambazo zimesalia, kipi ambacho wanaweza kufanya Ahli Tripoli zaidi ya kupeleka
Mwite Zizo Afrika Mudathir Yahya Bas Chama
Simba mnatamani huyo jamaa angekuwepo hivi? Mnadhani hali ingekuwa vipi? Ndiyo, bila shaka mnalia sasa hivi. Pole sana, sio mimi, ni mizozo tu, ni mizozo ya soka. Anaitwa nani huyo? Mwamba wa Lusaka. Kamfuate sasa, mrudisheni sasa, muwekeni tena kwenye kosi lenu. Yes, ni mizozo tu.
Hukumu iko pale pale. Anayefunga ni maestro attacking midfielder taifa wa Zambia, ana DNA ya CAF Champions League, anafunga bao la 21 22 katika CAF Champions League. Amempindua goalkeeper kama chapati kwenye kikaango, amempepeta kama mchele.